Ziwa Tanganyika ni moja kati ya vivutio muhimu duniani na ni chanzo cha uchumi na sehemu adhimu ya utalii na mapumziko ya ufukweni sambamba na kiunganishi cha kidiplomasia na mahusiano ya kimataifa kwa nchi nne zinazozunguka ziwa hilo. Pamoja na mazuri yake, limewageuka watumiaji kufuatia kuongezeka kwa maji katika fukwe zake kulikosababisha mafuriko katika maeneo mbalimbali ambayo yameathiri kaya zaidi ya 8,000 na kusababisha kuhama kwa watu takriban 3,000 katika nchi ya Burundi pamoja na Tanzania. Je, wahanga wanasemaje?
Yaani kero ambazo zipo kufuatana na maji kujaa, kwa sababu kwanza miundombinu imeharibika mingi, isitoshe watu wamepata hasara, watu wamepata hasara sana kwa mashamba kuzama, wengine manyumba.
Adha ya maji kwa kweli imeathiri sana sana kwa kweli, yaani ukiangalia jinsi ilivyotuathiri sisi wakaaji wa kando kando ya ziwa, yaani imetuathiri sana. Kwa hiyo tunaomba labda serikali kama kuna uwezo wa kutusaidia basi iweze kutusaidia hata namna jinsi ya kupambana na hili tatizo la maji.
Miaka takriban 50 iliyopita, kina cha maji ya ziwa Tanganyika kilipungua kwa kiwango cha takriban mita 1 za ujazo upande wa Tanzania na kuripotiwa kuhama kwa maji hayo kwa umbali wa takriban mita 400 hadi mita 500 katika maeneo ya Ujiji, Kigoma. Hali hii ilisababisha kuibuka kwa mashamba, makazi na miundombinu ya serikali ikiwemo makumbusho haya ya Livingstone Ujiji, Kigoma. Mabadiliko ya tabia nchi ni suala linalopimika kitaalamu, lakini athari zake hushuhudiwa na mtu yeyote. Je, mwenendo wa ziwa kupungua na kujaa una historia gani? Espicius Mshobozi ni mtaalamu wa masuala ya maji katika mamlaka ya maji bonde la Ziwa Tanganyika.
Na hii imetokana na sababu nyingi, na sababu mojawapo ni kuna mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini pili kuna kazi za kibinadamu au shughuli za kibinadamu zinazoendeshwa au zinazofanyika katika vyanzo vya maji, hususan katika ile mito mikubwa na mito midogo ambayo yenyewe ndio inachangia kwa kiasi kikubwa katika hili ziwa letu. Lakini hii imetokana na kwamba ukiangalia kwa mfano takwimu, kwa sababu tangu mwaka 1974 kumekuwepo kuna ongezeko la kawaida la kupanda kwa maji na kushuka, lakini kwa hivi karibuni kumekuwepo na ongezeko kubwa ambalo hatukuwahi kulitegemea.
Jamii katika eneo zima la mwambao wa Ziwa Tanganyika imeshikwa na butwa kutokana na ongezeko la maji ambalo halikutegemewa, licha ya ukweli kwamba maji yamerudi yalikokuwa zamani. Mkoa wa Kigoma, Katavi na Rukwa ni wahanga wa ongezeko la maji ambapo maelfu ya hekari za mashamba yameharibiwa vibaya, mamia ya wananchi wamekosa makazi yao na miundombinu mbalimbali imeharibika, ikiwemo miundombinu ya serikali katika eneo la Ikola mkoani Katavi pamoja na Ujiji mkoani Kigoma.